Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo.
Wewe uongezeke,
Manabii wa uongo wameongezeka na wanaendelea kufanya kinyume ya mapenzi ya Mungu.
uongezeke Yesu,
Maana wakati huu mabaya yameongezeka, maovu yameongezeka.
uongezeke sana,
Na vile maovu yanazidi kuongezeka, ndivyo watu wanazidi kutafuta mbinu za kumtumikia shetani na kutafuta utajiri kwa njia ambao hayastahili.
nipungue, wewe uongezeke,
Utajuaje hawa manabii wa uongo ya kwamba huyu ni nabii ambao sio wa kweli?
uongezeke Yesu,
Maana mara mingi wanajificha, wao ni kondoo, wanajificha, wao ni umbwa mwitu, wamevaa ngozi ya kondoo.
uongezeke sana, nipungue,
Na ni lazima uwe makini sana kujua ya kwamba ile umbwa imevaa ngozi ya kondoo, maana umbwa na kondoo wanatoshana kisaizi.
wewe uongezeke, uongezeke Yesu,
Kwa hivyo kugundua ni lazima uwe macho sana na uangalie vizuri, maana ulimwengu wa sasa umeharibika.
uongezeke
Lakini leo ninataka tuzungumzie kabisa kuhusu manabii wa uongo.
nipungue, wewe uongezeke.
Leo mahali pote walipo watanisikiliza, ndio Bwana aweze kukusaidia, utaweza kuenenda aje katika safari yako ya kumtumikia Mungu. Jambo la kwanza, maandiko ndiyo mwongozo wetu. Kwa hivyo hakuna siku tutazungumza nje ya maandiko. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 20. Maandiko inasema hivi: lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Mungu hapendi manabii wa uongo. Manabii wa uongo sio injili ya Kristo wanaeneza. Manabii wa uongo wanatafuta pesa, wanatafuta jina, wanatafuta umaarufu, wanatafuta wanawake wa kulala na wao wengi, wanatafuta kunyanyasa maskini, auze vyote alivyo navyo awapelekee. Lakini Bwana akasema ya kwamba wote ambao watakao zungumza mambo ambayo Mungu hakuzungumza, wawe wamejituma kwa njia yoyote ile, Mungu atawaua. Siku hizi ninaona wamejaa kila mahali, siku hizi hata hawajifichi. Lakini usiogope, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuwahukumu ama wa kuzuilia wao. Lakini jambo moja tu ninalolijua, Mungu ako na hasira na wao. Muda wao utakuwa mfupi sana duniani na watatoka duniani hivi karibuni, maana ni lazima muda wao unayoyoma sana. Mungu anaangalia sana dunia ya sasa. Yesu ni yeye alikuwa nabii wa kweli, na akatengeneza mitume na akatengeneza walimu. Leo sasa kuna mitume wa uongo, kuna manabii wa uongo, kuna walimu wa uongo. Yaani ile the five, ile kazi tano ambao Mungu Yesu Kristo alitupatia zimeharibiwa. Mitume wamechanganywa, manabii wamechanganywa, wanatabiri mambo makubwa makubwa, wanafanya ishara zingine kubwa kubwa, wameenda kuomba nguvu, wanaenda kuomba msaada shetani, wanapewa nguvu za kipepo, wanapewa madhabahu mabaya, wanapewa mamlaka ambayo wanaoitumia mahali pale tu kwa madhabahu zao. Na ninataka leo ujue jinsi ya kuwatambua hawa, maana ukiwatambua hautadanganyika. Jambo la kwanza, wakati hawa wanapohubiri, kuna zile spirits ambazo wanazungumzia sana. Utoe utabarikiwa. Roho wa Mungu, roho, hasa hawasemi Roho Mtakatifu, wanasema roho, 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 ambao ni roho haijulikani ni roho gani. Kila saa roho, roho, roho amesema, roho amesema. Unajua shetani pia ni roho. Kwa hivyo roho zinaweza zungumza mambo mengi sana. Ezekieli 13 mstari wa 9, maandiko inasema hivi: na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili na kutabiri uongo, hawakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawataandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli, wala hawataingia katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Mungu wenu. Hao watu ni watu wa dunia tu. Wao wanatafuta mijengo, wanatafuta pesa, Wanatafuta magari kubwa, wanatafuta jina zao zijae kila mahali, lakini hakuna siku wataingia katika jamii ya Mungu. Watakuja tu na hiyo jina Mungu, Mungu alisema, Mungu anasema, Mungu anataka, ninawatabiria leo, ninawatabiria leo, leo kuna roho ninalete, leo mtaona roho imekuja, roho mtaona roho fulani ambao haieleweki ni roho gani. Every pastor ni lazima awe na conviction katika mahubiri yake. Ana convict watu kwa nini? Ni nini nyingi sana iko kwa mahubiri yake? Msukumo wako wa mahubiri wako ni watu waokoke, watu wamjue Yesu, ama ni wewe binafsi unatafuta jina yako, ama unatafutia miungu zako ama madhabahu zako nguvu? Bwana amesema vizuri ya kwamba mkono wa Mungu utakuwa juu yao. Wataangamizwa, lakini watakuwa wamehangaisha watu wengi sana na kuumiza watu wengi sana, maana hao hawakutumwa na Mungu, hawakutumwa na Mungu. Ninarudia tena, hawakutumwa na Mungu, hawa ni wao walijituma. Mungu akusaidie sana nyakati hizi za mwisho, maana nyakati hizi za mwisho kumekuwa kubaya, na watu wengi sana wataingia kwa majaribu, wataenenda huku na huku wakijaribu kutafuta msaada. MANABII watawatabiria uongo, watachukua ng'ombe zenu, mbuzi zenu, wengine hata watawaambia leteni watoto, wengine watalala na nyinyi, wengine watawafanya kuwa watumwa. Na the more nabii anapenya sana katika anga yako, the more anakufanya kuwa mtumwa. Siku hizi ukiangalia hii nchi yetu, MANABII wako kila mahali. Wanaenda wanatafuta nguvu zao chini ya bahari. Wanaenda wanatafuta nguvu zao kwa waganga, kwa uchawi, kwa ushirikina. Wanaenda wanatafuta nguvu mahali ambao Kristo yeye mwenyewe hakutuambia twende tukatafuta huko. Vitu vyote vilivyo vizuri zinatoka kwa Bwana. Ole wake yule ambao atakayedanganyika na kuingia katika majaribu haya ambao yamekumba kanisa la sasa. Yeremia 14:14 akaendelea kusema hivi: ndipo Bwana akaniambia, hao MANABII wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Yeremia 14:14. Kazi ile ambayo ni za nabii wa uongo ni kuhadaa watu, ndiyo sasa apate faida kwenu. Anawahadaa na waingiza kwa mitego ambayo nyinyi hamukupenda ama hamkutarajia. Anatoa unabii wa uongo, anasema ni Mungu amesema. Mungu amesema utabarikiwa, utaendesha magari, utainuliwa. Wewe mama kuja hapa, wewe mama kuja hapa, wewe Bwana amekuona, wewe Bwana anasema umtolee 10,000 utapata milioni 1. Hakuna mambo kama hayo. Hiyo ni unabii wa uongo. Wanatoa uaguzi, wale ni waaguzi. MANABII wa uongo ni waaguzi, wanatoa maneno ambao sio ya haki, sio Mungu wetu alisema. Wanasema maneno ya ubatili, maneno ambao ni ya kupita tu, ya kufurahisha mtu, lakini yanapita tu, na hawa watu hawakemei dhambi. Maana baadaye watawahadaa wale wanawake waende wafanye mabibi zao. Wale hawaongei maneno ya ukweli, maana watahandaa yule mtu ambao ako na nyota nzuri wainyakue, waende naye. Wanahandaa watu na wanahandaa mioyo yao. Na Mungu anasema ya kwamba mimi sikuwatuma wale. Na hawa watu wanakuwaga na maono nyingi sana, demonic visions. Maana wanasema ya kwamba ninaona, ninaona, ninaona. Na hii kila saa wanasema wanaona, hakuna mtu mwingine ako na confirmation ya what they can see. Na sometimes wanasoma Biblia lakini hawazungumzi ukweli wa maandiko. Wanatoa maneno tu ya ubatili. Nabii wa uongo anaweza beba Biblia, shetani anaweza beba Biblia, lakini kile kitu ambao kinamsaidiaga mwanadamu ni lile neno ambao liko ndani yake. Hiyo ndio neno linamuokoaga yule mwanadamu. Uangalie sana usiwe mtumwa katika nchi yako. Uangalie sana usiwe mtumwa katika baraka zako. Uangalie sana hawa watu, usikimbilie sana kuwekelewa mikono kwa kichwa chako. Usikimbilie sana kwenda kuuliza ya kwamba MANABII mnasemaje juu ya maisha yangu.
Usikimbilie sana kutafuta ushauri kwa hao manabii, watakuingiza kwa mitego na utakuwa mtumwa na maskini milele. Angalia sana sana umebeba nini. Roho wa Mungu akiwa ndani yako utaridhika na Kristo na utaridhika na zile vitu ambazo uko nazo. Acha kutafuta hii utajiri wa haraka haraka ambao sasa inakupeleka na kukuingiza katika majaribu mengi. Maandiko inasema ya kwamba katika Yeremia 23:16, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Msisikilize hawa watu. Lakini ninaona ya kwamba ni kama watu wamerogwa siku hizi. Kila mtu anataka kuambiwa ya kwamba kuja hapa nikutabirie. Usipende sana hizi vitu. Penda sana kumtafuta Bwana katika maombi. Ukiwa na issue inakusumbua, wewe enda upige magoti, uombe Jehova, umwambie Bwana, kuna neno silijui. Sijui mtoto wangu baada ya miaka 20 atakuwaje, lakini leo ninamtengenezea maisha kwa jina la Yesu. Mtoto wangu awe salama, mtoto wangu aishi vizuri, mtoto wangu afanikiwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wacha kushinda ukilala kwa nyumba za waganga ukiwa hauna nguo. Wacha kushinda ukipoteza muda wako mwingi ukihangaika, ukijiumiza, ukipeleka mbuzi sijui ya rangi gani, mkiambiwa ya kwamba huko wengine unawasikia hapa kwa redio. Halo, Bwana amenionyesha shida yako na sasa hapo utume sadaka ya 99, ama anaanzia na pesa kidogo sana, utume sadaka ya 12, shilingi 12. Anatoka hapo anasema ya kwamba haro, Bwana amenionyesha atakutengenezea mlango. Sasa tuma sadaka ya 671 na sumuni. Kesho tena anakuja, haro, Bwana amesema ya kwamba sasa utume shilingi 1000 na sufuri na shilingi 2 juu yake, alafu baadaye kesho utume shilingi 34 saa 5:30 na isipite. Mpendo, unaenda wapi? Nini unatafuta miungu? Msiweke imani yenu kwa manabii. Msiweke imani yenu kwa wale watu wanaotabiri. Wekeni imani yenu kwa Kristo ambao alikufa akasulubishwa. Maandiko inasema ya kwamba akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka huko atakuja kwa hukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haitakuwa na mwisho milele na hata milele. Tafuteni Mungu naye atapatikana. Bwana hakututuma twende tukatafuta manabii. Bwana hakututuma sisi twende tukatafute ya kwamba sauti zingine. Sisi wachungaji tunatumika kukuletea habari ya mdomo wa Mungu, na sio kwa kukulazimisha, ni kwa hiari yako usikilize, uchukue kile unataka, lakini sio vile siku hizi ninaona nabii usipomtumia ile anakuroga ama anakulaani. Mnaogopa sana laana za hao manabii. Bwana Yesu alisema tulipewa bure, tutoe bure. Kwa nini unalipishwa? Lazima uangalie sana unaenda wapi na umetoka wapi. Mungu akupatie nguvu na roho ya kujielewa. Mungu akusaidie sana na akupatie mwangaza machoni pako. Hawa manabii ambao wameandaa dunia mzima wanasema Mungu alisema na Mungu hakusema. Wanawekelea Mungu maneno ambao sio yeye mwenyewe alisema, na Mungu ako na hasira na wao. Lakini wewe nabii, nisikilize leo, unaodanganya watu. Utaendelea kudanganya, lakini mwisho wako ni kaburi. Ijapokuwa umenyang'anya watu wengi sana mali zao na vitu vyao, lakini kifo yako itakuwa kibaya sana. Maana Mungu ni lazima atakuadhibu kabla haujatoka ulimwengu huu. Utaangamizwa na uchungu, na watoto wako pia watapitia uchungu huo huo, kwa sababu Bwana hapendi. Sikiliza, Bwana hapendi vile unavyofanya. Msiende kutafuta miungu zingine. Usiende kutafuta nguvu anywhere in this world. Tafuteni nguvu zenu ndani ya Kristo. Wacha kutafuta pesa na hiyo njia unatafuta nayo. Mungu hapendi. Utapata mamilioni na mabilioni, lakini zitapotea kama upepo. Hiyo ni ujumbe ninakupatia leo. Nabii wa uongo.
Unahitaji Yesu akuokoe. Kwa nini unamtumikia shetani? The devil is a liar. Amekujaza uongo moyoni mwako. Utabiri kile Mungu hakusema. Uone vitu zile Mungu hataki uone. Magari ndio utaendesha, mashamba utanunua mengi sana, lakini hautaishi yote. Na ukifikisha miaka 60, 70, hiyo miaka ambayo itakuwa imebaki pale itakukula kama kidonda. Maana Bwana hapendi yale. Maandiko inasema katika Mathayo 24:24, Yesu akiongea kuhusu siku za mwisho akasema, kwa maana watatokea Makristo, sio watu ambao wako kwa dini nyingine. Wale ambao wako kwa dini nyingine ama dini, wale ambao sio Wakristo, wao watadanganyana tu huko huko kwao, lakini watatokea Makristo, watajificha na jina la Yesu, watajificha na Biblia. Wao hawatafuti Mungu, hawajui Mungu, hawaelewi Mungu, watajificha tu wakisema ya kwamba sisi tunamjua Mungu na tunampenda Mungu. Lakini maandiko inasema ya kwamba watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa. My friend, hao watu watakuja wafufue mpaka wafu. Anapuliza mufu, anasema amuka. Mufu anaamuka na anasema ya kwamba gai, nilikuwa kwa giza kubwa. Wao wataenda kuamsha watu Kenyatta Hospital, National Hospital. Wawaambie watu kama 50 kwa ile laini yote, amkeni mwende nyumbani. Watakuta viwete wakitembea barabarani, watawaambia amkeni mwende. Usitishwe na miujiza. Miujiza inatisha watoto wachanga wa kiroho. Lakini mtu yule ambao amekomaa kiimani hatishiki na miujiza. Anajua miujiza ni sehemu tu ya kujenga imani. Ninataka Mungu akusaidie sana, maana pia Biblia inasema ya kwamba watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza wengi, kama yamkini hata walio wateule. My friend, mimi na wewe ambao tuko na Roho Mtakatifu, wakati unapoona ishara na miujiza zikifanyika wherever you are, don't trust every miracles and wonders that comes from the Lord. Wakati unapoenda kwa YouTube yako, don't think every miracle comes from the Lord. Zingine ni za Makristo, sio Wakristo, Makristo, majini, majini, matakataka, Makristo wale ambao wamevaa vibaya, wamevaa ngozi na wao ndani ni umbwa. Yeah? Wamevaa, ni umewahi ona ya kwamba ni samaki lakini yako na ile jiwe ya mzee Kobe. Unafikiria kwamba ni watu wa maana, ni watu wa kukusaidia, lakini ni wa kukuangamiza. Hao wanaitwa Makristo wa uongo. Ndugu yangu, dada yangu, leo mimi ninataka upate habari njema ya Kristo. Usije ukamtumikia awaye mwingine yote isipokuwa tu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Huyu ni yeye amebeba maisha yetu. Leo tuko na furaha maana it is a Good Friday, the day we are celebrating the reason why Jesus Christ was born. We are so grateful for Jesus. Kenya yetu leo kuna makanisa utaenda ukute ya kwamba watu wamefurika. Wanasema ya kwamba hata siku hizi nimesikia nyimbo zinaimbwa na wanaweka jina ya pastor hao pale ndani. Mungu sijui wa fulani, Mungu sijui wa fulani. Yaani hao watu wamewekwa mpaka ndani ya nyimbo. Na unajua ya kwamba Yesu alisema atakayetaka kuwa mkubwa ni lazima awe mdogo. Lakini leo there is some pastors who are sharing the same glory with Jesus Christ. This is very wrong. Bwana Yesu anataka tumtumikie kwa furaha na kwa uaminifu. Bwana Yesu anataka sisi tuenende kwa njia za haki na za utakatifu. Bwana Yesu anataka sisi tuelewe tunaenda wapi. Na sana sana sisi wateule, Mungu atupatie nguvu mpya na uwezo mpya, tuweze kujielewa, tusidanganyike wala tusiingie katika mitego ya hawa, maana wametuzunguka kila mahali.
Wakristo wetu pia ninawaomba leo, tafadhalini sana, tafuteni Mungu ndani ya wachungaji wenu wale ambao mnaona ya kwamba hawana hizo nguvu nyingi, wako na Mungu. Na leo tunaambiwa ya kwamba tafuteni madhabahu marefu, madhabahu makubwa, madhabahu sijui inakaa namna gani. Hayo ni gani? Madhabahu ambayo hayo sasa wamama unakuta ya kwamba wanaambiwa tafuteni madhabahu makubwa. Wanahama kwa kanisa zao, mahali ambao utume unaanzia, mahali ambao uinjilisti unaanzia, wanaenda kushiriki mahali ambao hawajui hata imani ya mahali pale. Wanachukua mali zao, pesa zao, wanapeleka huko. Wakristo wetu, Mungu awasaidie sana. Madhabahu makubwa, hata kama ni kwako, hata kama ni kanisa yenu iko na watu 20, madhabahu makubwa ni yale ambayo Kristo ni yeye anazungumza. Hayo ndio madhabahu makubwa. Sio hayo madhabahu tunaambiwa kila siku, madhabahu ya watu binafsi. Kuna watu ambao wameinua madhabahu zao na hatujui wanatukuza nani. Lakini sisi tunataka kumtukuza Kristo aliye juu, Kristo anayetawala milele, na Kristo ambao ni rafiki wetu wa kutosha na wa kudumu. Na nikienda kumalizia, nisikilize vizuri. John chapter 4 verse 1, nikiendelea kidogo. Maandiko inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Pimeni kila roho, my friend. Siku hizi wako na lugha, wanazungumza lugha ya ndimi. Yeah? Wanaangalia ni nani tajiri katika hiyo kanisa, wanamwambia, wanamtabiria maneno ambayo hayaeleweki, ndio waweze kukamata connection na yeye, wamshawishi. Mtu alikuwa mzuri, baadaye sasa unaona ameanza kurudi nyuma, ameanza kudidimia kwa sababu aliungana na watu ambao ni wa kuharibu imani yake. Msiamini kila roho. Mhubiri akikuja kuhubiri kwenu, msikilize sana. Je, ako ndani ya Yesu Kristo ama ako ndani ya pesa? Ama ako ndani ya dini yao? Ama ako ndani ya unabii? Ama ako ndani ya maroho? Ama yeye ni Makristo? Pima sana kila roho, msiamini kila roho. Mtu sio muombaji na anakemea maombi. Akiona watu wale ambao wanaomba sana anataka kuwazima ndio wafanane na yeye. Angalieni sana hawa watu, na wamejificha sana kanisani. Usiku wanaota ndoto mingi sana. Akichukua microphone anaroga kanisa. Kanisa linaanza kudidimia. Hakuwagi na habari mzuri. Yeye ni nabii wa uongo. Verse 2, maandiko ikasema ya kwamba katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu. Mahubiri yako unahubiri nini wewe? Unahubiri hadithi za Abunuwasi? Unahubiri nini katika mahubiri yako? Ni lazima kila roho ya mtakatifu, Roho Mtakatifu yeye anashuhudiaga mengi ya Yesu Kristo. Ukiniambia uko na Roho Mtakatifu wa Mungu, nguvu za Yesu Kristo, sio bali Yesu, nguvu za Yesu Kristo zinapatikana kwako. Because you confess the blood of Jesus, you will confess the power in Jesus Christ holy name. Tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. This is the point. Mtu anaweza hubiri hapa Biblia au kuhubiria kuhusu hadithi fulani ya Agano la Kale, lakini hasemi ya kwamba the power of the cross. Hazungumzi hiyo. Hazungumzi kuhusu resurrection of Jesus Christ, ascension of Jesus Christ, the coming back of Jesus Christ. Anazungumzia kuhusu power, miracles, spirits, sijui nini, sijui nini, vitu ambavyo havieleweki na havina miguu. Na maandiko inasema hivi, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo. Hiyo roho ambao haitaki kuweka Yesu Kristo maanani katika mahubiri yao, katika mazungumzo yao, katika crusade zao. Wao wanazungumza hadithi nyingi sana about themselves, how they are rich, how they are poor, how you can become rich, how you can become poor, so many things about themselves, about this world. But we are preaching the gospel that Jesus Christ gave us.
It is not the gospel of this world, but the gospel from our Lord and our Savior, Jesus Christ. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Usikilize sana kwa makini, maana hao ambao ni wapinga Kristo washakuja. Nia yao ni mbaya, maana hawataki watu wafaulu. Nikimalizia maandiko ikasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Verse 5. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia. Wale watu ambao wanazungumza hii mavituko ni wa dunia, wasikusumbue. Wananena tu ya dunia, na dunia huwasikia. Dunia inapenda sana hiyo vituko. Ukitaka wanasiasa wakuje hapa ni ukuja uwatabirie uongo, wewe utashinda, wewe utafaulu, vitu kama hizo. Lakini sisi twatokana, verse 6, sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Oi, katika hii tutawajua. Ndugu, kaa ndani ya Yesu vizuri. Mama, kaa ndani ya Yesu vizuri. Hautapata confusion. Hii dunia hautapata confusion. Bwana atakujulisha huyu ni mkora. Bwana atakujulisha huyu ni mwizi. Bwana atakujulisha huyu ni mtu ambao ni jambazi. Bwana atakusaidia, hautang'ang'ana na kwenda kutafuta tafuta manabii wanasema nini. May the Lord give you light. May the power of the Lord walk with you in all the days of your life. In the name of our Lord Jesus Christ. Manabii wote wa uongo mkufe. Maana hivyo ndivyo kitabu cha Deuteronomy kimetuambia. Mkufe tu. Kufeni anytime, anywhere. Manabii wa Kristo, hubirini Yesu mahali pote duniani, na Bwana atawasaidia na kuwajenga. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. God keep you.